Kwako. Mkono wa Bwana unashuka upande wako wewe. Nitauona mkono wa Bwana ukizunguka pande zote. Kama nimemwona Bwana zinashuka leo. Ila mkono, mkono. Baraka, baraka.
Bwana asante. Ni tarehe 1 leo, mwambie Bwana Yesu asante. Kwa neema Baba, kwa wema wako. Asante Bwana. Piga makofi na vigelegele kwa Bwana. Piga makofi na vigelegele kwa Bwana. Mtakatifu na kualika Roho Mtakatifu, shuka katikati yetu, shuka kwenye ibada. Roho Mtakatifu yuko katikati yetu, atatuhudumia, atasema nasi na atatuvusha, atatuweka panapo nafasi. Ni wakati mzuri sasa, nimetumwa na Yesu Kristo nilete ujumbe wa neno la Mungu asubuhi ya leo. Nimetumwa na Yesu Kristo lete ujumbe huu, ni wa kwako mwenyewe, wala usimrudishie mwingine, ni wa kwako, ni wa kwetu, ili tuweze kuvuka katika safari hii ya kuelekea mbinguni. Lakini bado niendelee kuwapongeza kwa namna mnavyoendelea kuifanya kazi ya Mungu. Lakini nataka nikwambie kwamba safari ya kuelekea mbinguni ipo pale pale. Hata kama uko kwenye magumu, tukumbuke kwamba sisi ni watakatifu, na neno la Mungu linasema kwamba linazungumzia utakatifu wetu leo. Bwana Yesu asifiwe. Sikia, utakapofanya mambo yako yote, utakapokula na kushiba na kubarikiwa katika kila jambo unalolifanya maishani mwako, kumbuka kwamba safari ya kuelekea mbinguni ipo pale pale. Ishi maisha matakatifu, tuishi maisha matakatifu, tusameheane, tubebeane mizigo, tuhurumiane, tupendane. Hiyo ndio amri kuu tuliyopewa na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Nilete salamu ya ujumbe neno la Mungu wakati huu sasa. Neno linasema kupokea baraka kadri ulivyobarikiwa, kupokea zile baraka kwa kadri ulivyobarikiwa katika maisha yako. Tunalipata neno hili katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati ile sura ya 16 na ule mstari wa 17. Kumbukumbu ya Torati ile sura ya 16 na ule mstari wa 17. Tutashirikiana kusoma neno hilo tafadhali. Kumbukumbu ya Torati ile sura ya 16 na ule mstari wa 17. Neno linasema hivi: kila mtu na atoe kama awezavyo kwa kadri ya baraka ya Bwana Mungu wako alivyokupa. Kila mtu na atoe kama awezavyo kwa kadri ya baraka ya Bwana Mungu wako alivyokupa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana eneo hili tumesoma kwamba kupokea baraka kadri ulivyobarikiwa. Neno la Mungu linasisitiza kwamba ili upate baraka kwenye maisha yako lazima uwe na kitu cha kumtolea Mungu katika maisha yako. Sikia, hatua ya kwanza ya Mungu anapoangalia moyo ni utoaji. Sio katika kutoa kwako kuna mwalika Mungu au kuna mwalika Yesu kuonyesha kwamba ninakujua upo, ninakuelewa umenipa, nakuelewa umenitunza, si kwa sababu ya elimu yangu, si kwa sababu ya biashara kubwa niliyo nayo, si kwa sababu ya kipato nilicho nacho. Ninaelewa Mungu upo, unanitunza, unanipigania, unaniongoza. Bwana Yesu asifiwe. Na lakini neno anasema kwamba kila mtu atoe kwa kadri alivyobarikiwa kwenye maisha yake. Inawezekana Mungu amekubariki sana, mtolee sana. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona namna unasukuma kutoa, toa. Hakuna aliyetoa akaacha kubarikiwa. Hakuna aliyetoa akapoteza. Na ndio maana unaweza kufikiri kwamba kwa nini shetani anakuwa na shida kwenye swala zima la utoaji wa sadaka. Unapotaka kumtolea Mungu sadaka, unaweza ukasikia kuna tatizo linatokea, mara kuna mtu anaumwa, mara kuna changamoto inatokea.
Mara unasikia kuna msiba umesafiri, mara unashangaa fedha imepotea tu, mara unasikia kwa nini nitoe bwana, nitatoa next week, nitatoa wiki ijayo, mara hiyo fedha imepotea. Anasikia nikwambie, maana wewe unapotoa baraka zako zinashuka. Kwa shetani anakuchelewesha, anasababisha magonjwa, analeta shida, analeta changamoto, ili usije ukatolea Mungu ukabarikiwa. Sikia, ukitaka kubarikiwa, jitoe muhanga kwa habari ya kumtolea Mungu kwa kadri ulivyobarikiwa. Biblia inasema walitoa kwa hiari yao, neno lililowachoma mioyo yao. Biblia inasema walichomwa mioyo yao, wakapeleka dhahabu zao kwa hiari yao. Mtu anapaswa kutoa kwa hiari yake, wala si kwa sababu kutoa ni mfumo wa baraka za kwako wewe. So kutoa, anayebarikiwa ni wewe. Kwa unapotoa mwenyewe unabarikiwa. Unapotoa fungu la kumi unampa Mungu mwenyewe. Unapotoa sadaka ya mavuno unamjengea Mungu kuta zake na kanisa linapendeza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nataka niseme kwamba Mungu ametubariki baraka nyingi sana za rohoni na za mwilini. Labda niseme hivi, inawezekana toka mwaka umeanza na sasa tumebakisha mwezi mmoja tumalize mwaka. Hivi unafikiriaje mwaka ulivyoenda haraka haraka? Sijui ni mimi naona. Siona mwaka ulivyo katika. Funga na kufungua, tuko tarehe 1 mwezi wa ngapi? Wa 11. Umefanya mambo mangapi? Kuna kitu umekifanya wewe? Kuna jambo umefanya? Ulitegemea kujenga kuweka mito, umeshapiga lita au bado kuta zimesimama? Au fedha imekwama hata kupaua umeshindwa? Au kuongeza chumba cha pili umevuta umeshindwa kuvuta? Ulikuwa umepanga sema mwaka utakapoanza nimevuta eneo la pili nitaongezea na chumba kingine, umefanya? Au mipango yake huyu aliyopanga imefanyika? Lakini kumbuka sasa tuko mwisho wa mwaka. Lakini katika hilo bado hatujachelewa. Na inawezekana kinachosababisha baraka kutokufika ni kwa sababu ya Mungu ameangalia trend yako, yaani ule utoaji wako wa sadaka toka umeanza Januari, anasema kwa sababu yeye alitolea na mimi simbariki. Ndio maana wale waliokuwa siku ya Jumamosi usiku kwenye kesha, tunasema kwamba tuliona kwamba kung'ang'ania baraka kama alivyong'ang'ania nani? Yakobo kwa nani? Kwa malaika. Aling'ang'ana mpaka akabarikiwa. Kwa hiyo leo sisi tunang'ang'ana na matoleo yetu ili tubarikiwe. Unang'ang'ana na sadaka zako ili Mungu akubariki, sababu unapomtolea Mungu anafanya baraka zako. Kwa hiyo tunasema kwamba inawezekana tatizo sio shida ni Mungu kwamba amezuia, sio kwamba mapepo yamezuia. Mungu ameamua kublock lile bomba la baraka lisije sawasawa kwa mtu. Maana akiangalia mkono wako una mikate ya kutosha, mkono wake una maziwa, una asali, lakini anapokuja nyumbani mwa Bwana anakuja na mikono haba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie, ukitaka kubarikiwa mtolee. Hakuna mwenye udhuru mbele za Bwana. Hata wanafunzi wanafundisha, hata wanafunzi kwenye fellowship, mfundishe mtoto wako kutoa fungu la kumi hata akiwa primary. Ukimpa shilingi 1000 mwambie mwanangu 100 weka. Tena kwa mwambie hivi, ukienda ukitumia 900, 100 urudishe. Usianze kuikata kwanza ili uanze kumfundisha namna ya kuandaa moyo wake. Mpe somo. Maana utatengeneza kizazi chenye baraka, utajuta baadaye. Maana unapomtolea watoto wako watapata kazi nzuri, kazi nzuri, watapata masomo mazuri, watafaulu vizuri, wataenda vizuri. Maana Mungu anaangalia ile sadaka ya fungu la kumi, hata kama amempa shilingi 500, ametoa kwa shilingi 50, Mungu anaendelea kumbariki, baraka zinafunguka. Wanashangaa watoto wa fulani wanabarikiwa. Sikia, walifundishwa namna ya kutoa, wazazi waliwafundisha. Kwa zile baraka ambazo walikuwa wanafundisha mwanao zinaendelea kutembea na yeye, hata iacha njia hiyo atakapokuwa mtu mzima. Ndio maana leo kanisa linapata shida kwenye eneo la utoaji, sababu inawezekana tulikuwa tunaenda na seti za chechi za barafu ambazo zimekaa kwenye friji juu, chechi ya sokoni imebaki, mama anakupa shilingi 100, hii ni sadaka hii. Tunapewa chechi zile. Nakumbuka hata mimi nilipewa hizo sana, sababu msingi mbovu mwinjilisti tuliokewa nani, si ndio jamani?
Huko tulikotoka kwa tujajua kumtolea Mungu. Wazazi wetu inawezekana kama wakoko walikuwa wanaelewa, basi Mungu ambariki sana. Lakini huko tulikotoka, yani shilingi 1000 na chechio tunapata 100 100. Au senti nini? Si shilingi 50 au gobore ile kwa shilingi ngapi? Shilingi 20 ile ya gobore ile shilingi 5, shilingi 5 kama unakumbuka. Na unaringa umeikamata kweli, yani mama sadaka sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tumekuwa na church pale leo tunakuja na church kanisani na mafundisho yanapita. Kwa sababu huko tulikotoka, vua hicho kivuli ulichovishwa, tembea na ufunuo wako. Wao hawajafundishwa, mafundisho ya utoaji yalikuwa bado. Lakini sasa hivi jamani, Mungu tunaona anavyotubariki. Vua hilo koti la wazee waliokufundisha shilingi ngapi? Shilingi 50, shilingi 100, gobore ya shilingi 20, shilingi 5, achana nayo. Anza upya kumtolea Mungu sadaka yenye baraka. Uone kama Mungu atakuacha. Bwana Yesu asifiwe. Uone kama Yesu atakuacha. Yesu atakuacha. Bwana Yesu asifiwe. Sikia, jambo la kwanza, baraka zikikauka nyumbani kwako, hata panya hakai ndani, anaondoka. Si ndio? Watakula mahindi utayaona yako wapi? Panya hawezi kukaa ndani. Simaanishi kwamba panya akikaa ndio baraka ndani, kwamba na yeye anatafuta kwa nani? Kwa wanadamu. Ni adui wa wanadamu, lakini pia anatafuta chakula kwa nani? Ndio maana anamtega na nini? Na mitego. Sio anatafuta chakula. Kwa nini asingeenda kule? Akakaa porini, anafuata kwenye nyumba za watu. Baraka zikiisha, akienda kwenye kapu, haoni hata punje ya mchele, wanahama. Uongo. Sio baraka hamna. Sasa sikia. Alama nyingine. Baraka zikihama nyumbani kwako, ukienda jikoni huwezi kuona hata sisimizi amekaa jikoni pale analalala chai iliyomwagika, maana sukari hamna, liko kopo la chumvi. Sisimizi anakula chumvi, si atakauka. Anapenda vitu kwa sababu baraka ni vitu vitamu kwa jina la Yesu. Piga makofi na kelele kwa Bwana. Ndio maana ukibarikiwa unashangilia kwa jina la Yesu, kwa sababu baraka ni kitu kizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo muhimu sana kuelewa namna kumtolea Mungu katika roho na kweli. Wewe usisisitizwe na mtu. Mimi mwenyewe nachukia mafundisho ya kuhamasisha watu mavuno. Mimi wanakwazika, sio siri. Hatuhamasishi mavuno, tunawaelekeza watu kutoa ili wabarikiwe. Mchungaji akisimama na anahamasisha mavuno, mchungaji mwambie mchungaji hatuhamasishaje mavuno. Nilifuata kabisa, nasikia vibaya. Tunahamasishaje watu mavuno? Ni biashara hii. Bwana Yesu asifiwe. Wanatoa, wakifundishwa wanatoa. Acha dhana mpaka watu waanze kipindi cha mavuno, tunajiandaa miezi mitatu kabla. Siku ya mpango wa milioni 54 na kuambia wachungaji wameletwa, mwinjilisti huyu kesho ameletwa huyu, ngambie kabla ya mchungaji vipi? Hii ndio style. Sawa, sio mbaya. Sio mbaya. Mwinjilisti sio vibaya. Ila anazungumza kwenye concept hii. Kanisa lisihamasishwe, litoe kwa hiari, ndio maana yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa kanisa halihamasishwi, ila kanisa linafundishwa namna ya kumtolea Mungu.
Amina.
Namwambia Bwana Yesu, nahitaji kurekodi. Nipate kamera ya kurekodi. So vitu kama hivi vinapotea. Kwa naongea na mwingine kasema kwamba vitu vingi sana tunavipoteza. Inawezekana hili somo likamsaidia mwingine. Nikamwambia Bwana Yesu, nahitaji kupata kamera. Nikaingia kwenye maombi kwa ajili ya kuomba hiyo baraka. Bwana Yesu asifiwe. Siku nisiyodhani ninahubiri mahali fulani, nimemaliza. Akaja mpendwa mmoja akaniambia, mtumishi, masomo haya ni mazuri sana.
Nataka nisapoti kununua kamera. Ni kumtolea Mungu aliye hai. Mtolee Mungu sadaka. Sadaka inafungua muujiza wako. Sadaka inaleta heshima hizo ambazo nazisema sasa hivi. Ukipita unasema hakika amebarikiwa. Nilisema ukiona unalala na njaa mpaka kapu lako la unga la kukandia linakauka, unafikiria naishije? Rudi msalabani kwa Yesu kaongee naye vizuri. Usafiri, uwe na mashamba, uwe na mifugo, uwe na baraka, hivyo ambavyo ndio Mungu ameahidi kwenye maisha yako. Kwa utukufu hadi utukufu, kutoka kwenye utukufu mdogo mpaka wa juu zaidi. Kuwa na baraka kama Sulemani sio vibaya, kubarikiwa sio dhambi. Shetani anapigana na baraka zako, anajua utamtolea Mungu, kazi ya Mungu itasonga mbele, watoto wako watasoma, utakuwa uko vizuri, utakuwa na jambo lolote ukitaka unafanya. Tengeneza chupa ya mafuta kwenye maisha yako. Ziko chupa za mafuta nyingi, ziko fursa nyingi. Huwezi kusema napiga fire. Yesu hajawahi kugusa gunia la pesa ukaliona asubuhi. Piga fire uwezavyo na kuambia haitashuka gunia. Anatumia nani? Watu. Ndio sasa connection ya watu sahihi kwenye maisha yako, ili wakuletee nini? Utajiri na heshima, mawazo, akili, fikra, connection ya kazi, connection ya biashara. Watu ni fursa kwenye maisha yako. Usiishi kama binafsi, ila jichunge, kwa sababu wengine wana hila. Sio kila mmoja yuko sawa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anashughulika na watu wanaowaza, wanamtolea. Ukiendelea kumtolea Mungu atakufungulia fursa nyingi kwenye akili yako. Akili yako haitakwama wala haitaganda. Utaendelea kukumbuka, utaona fursa ziko nyingi nje, hutalalamika. Utatoka, utaenda mahali, utauza, utapata na faida. Wengine wanalalamika, wewe faida unapata. Na mara nyingine hutakodisha fremu kwa sababu biashara yako ya kutembea tu. Ninaoleta washirika hao mikononi mwako sahihi. Wengine wana chupa za mafuta lakini zimekwama. Wanaunga kidogo lakini umekwama. Biashara zao haziendi. Na wengine wanadai madeni hawajalipwa. Ninasogea mbele zako ee Bwana, nenda kafungulie milango iliyokwamishwa. Maana umesema katika neno lako Isaya sura 60 11 12, malango yako yatakuwa wazi, hayatafungwa mchana wala usiku, ili watu wa mataifa wapate kuleta utajiri wakiongozwa na ufalme wao, na watu wasiotaka kumtumikia mtu huyu wataangamia. Mataifa hayo naam yataangamizwa kabisa. Niko mbele zako sahihi, malango yake ya baraka yakafunguliwe Bwana, chupa yake ya mafuta ikaongezeke Bwana. Anahitaji mtaji, akapate mtaji ili awe na cha kutoa kwenye madhabahu yako. Anahitaji kufanya biashara, Baba ukafungue akili yake, asikae kae tu, ukafungue akili yake ili ajione sasa na yeye anaweza kufanya. Ninafungua damu yako ya thamani ikapite kwenye mfumo wa baraka za maisha yake. Bariki watoto wake, bariki masomo ya watoto, bariki ndoa yake, bariki njia zake, bariki kila analolifanya. Ninakabidhi mikononi mwako sahihi. Asante kwa upendo wako Bwana. Neno hili hujalileta bure, ambalo Roho Mtakatifu ametufundisha. Ni neno linaloponya, ni neno linalofungua, ni neno linalowezesha. Tunakurudishia heshima na shukrani. Hata sasa tumevuka. Ambaye hakutoa mavuno yake sawa sawa. Ninaomba Yesu kampe moyo wa kujihoji tena, ili arudi tena Jumapili. Na aliyojiandaa kwa ajili ya sadaka ya fungu la 10, ninaikabidhi mikononi mwako hiyo sadaka yake ya fungu la 10. Hatuja kutolea sawa sawa kwa kadri ya baraka ulivyotupa Bwana. Ninaomba Baba ukamfundishe kwa habari ya kutoa zaidi. Ninaomba Roho yako Mtakatifu akapita ndani yake. Angalia nyumba nzuri aliyompa, angalia shule nzuri aliyosoma, angalia vitanda kizuri alicholalia, angalia chakula kizuri alicholala, angalia gari nzuri aliyonayo, angalia Baba hata kwenye chumba cha kupanga anacholala. Kuna wengine wanalala nje, lakini analala anaamka. Angalia akienda Baba, kafungua maendeleo yake. Ninaomba ubariki Bwana, maana umetubariki baraka za roho na za mwilini. Ninafunga roho za magonjwa, na hapa tumeanza tarehe 1 mwezi wa 11. Ninakabidhi malango ya mwanzo wa mwezi iwe ni baraka kwake. Ninayafungua malango ya mwanzo wa mwezi kwenye maisha yako. Ninatamka kubarikiwa kwako, ninatamka kuinuliwa kwako, ninatamka baraka zako zikakujie sasa. Baraka zikujie kwenye mashamba yako, kwenye mifugo yako, kwenye ndoa yako, kwenye uzao wako, kwenye utumishi wako, kwenye kazi yako, baraka zikujie mwanzo wa mwezi huu. Nafunga roho ya mauti, nafunga roho ya magonjwa, nafunga roho ya utaabishaji, roho ya kukata tamaa, roho ya kuonewa na mapepo na wachawi na washirikina. Ninafunga hiyo vita iliyoko ndani ya familia, ninafunga hiyo roho inayotesa watoto wako, ninafunga hiyo madhabahu inayotesa maisha yako kwa jina la Yesu. Ninakualika Roho Mtakatifu, shusha hizo baraka kama siku ya Jumamosi kwenye mkesha, maana tuliona malaika wa Bwana ukishuka ukigawa baraka kwa kila mmoja. Bwana, tulikuona Baba ukishuka, tuliona malaika wamevaa nguo nyeupe, watu walikuwa wakishuhudia mahali hapa, ukigawa baraka kwa kila mmoja, gawa kwa watoto wetu, gawa baraka kwenye kanisa hili la Mabwepande, gawa baraka kwenye madhabahu ya Mabwepande. Bwana, shusha baraka, shusha baraka ili watakaoingia mahali hapa wakabarikiwe Bwana, na watumishi wote wanaofanya kazi wakabarikiwe, na wazee wa baraza na washarika na watoto wote wakabarikiwe. Shusha baraka kwenye madhabahu hii, ninashusha baraka kutoka mbinguni, ninashusha baraka kwenye madhabahu, ninashusha baraka kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Hebu mwambie Bwana Yesu kwa habari ya baraka zako, kila ambacho unahitaji Mungu afanye. Biblia inasema kwa kinywa mtu anakiri hata kupokea. Hebu mwambie Bwana Yesu kitu ambacho unataka Mungu akufanyie sasa. Inawezekana ni kwa siri, inawezekana kwa kimoyomoyo, mwambie tu. Vitu vingine ni ajenda yako ya siri, hutaki mwingine asikie. Endelea kusema kimoyomoyo au kwa sauti ya kwako ya chini. Ninaomba baraka za kupata vyombo vipya kwenye ushirika huu. Ninaomba wapate vyombo vipya. Ee Bwana, fungua milango ya baraka kwenye vyombo vipya vya usharika kwa ajili ya kutengeneza madhabahu yako. Ninaachilia baraka, ee Bwana, wakapate vyombo vipya kwa damu ya mtoto mwana na nijitolee kwa ajili ya baraka zake. Uendelee kumbariki anatoa vyombo vyake vinavyotumika mahali hapa, ukamzidishe Bwana, maana ni sadaka yake. Ee Mfalme wa amani, ninakabidhi mikononi mwako. Simama na uwezo wako Bwana, sasa na hata milele. Jina lako liinuliwe. Haleluya. Yesu ni Bwana.